Hapa ambapo hapo baadaye klabu ya Yanga watakuwa katika uwanja wa nyumbani kumalizana na Zalan kutoka Sudani ya Kusini. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Yanga alipiga mtu goli 4 akiwa ugenini Sudani Kusini. Leo yuko Dar es Salaam ambako anapapatuana na Zalan. Ninaye shabiki wa klabu ya Yanga. Kabla sijakuambia kitu, kwanza nikwambia nipo kwa udhamini mkubwa sana hapa wa Gwalabeti. Gwalabeti safi, nzuri, mpya hapa mjini, inakupa nafasi ya kubeti bure kabisa. Gwalabeti wanakupa mtaji wa shilingi 500 ama jero ili uweze kutengeneza mkeka wako na utengeneze mamilioni mpaka jackpot milioni 200. Jina lako nani?
Makambo JR miguu 1000 mtoto mzima.
Geuka nyuma nione hilo jina lako kwanza. Bwana, hilo ndo Makambo. Tuanzie kwa nini Makambo?
Makambo kwa sababu ni ukirejea 2016 2017 Makambo JR alifunga mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Ile mechi ilikuwa 2-2 mpaka dakika ya 93, zile nyongeza zile tatu zinaendelea kuishia. Makambo JR mguu wa dhahabu wa Ibrahimu Ajibu alipiga faulu moja kwa moja ikamkuta Makambo akapiga kamba, ikawa Young Africans tumeshinda 3-2. Hapo ndio nilipoanza kumpenda Makambo na mpaka leo hivi namwandika.
Bwana, hiyo ndo sababu namba moja. Namba mbili, kwa nini hichi kinyago shehe?
Kinyago, bwana, kinyago hiki hapa kina historia kubwa sana.
Historia gani?
Ni historia hivi. Kwanza mimi nilizaliwa Magomeni hapo. Umenielewa bro? Nimezaliwa Magomeni na babu yangu alishanitabiria kabla baba yangu na mama yangu hawajazaliwa. Alishasema atazaliwa kijana ambaye atakuwa ni Young Africans. Na huyo kijana atakayezaliwa sura yake hamtaijua. Na ndio maana mpaka leo hivi navaa vinyago imradi watu wasinijue, lakini mimi nilishatabiriwa nitakuwa Yanga na babu yangu.
Nataka kuniambia haya maua tena, kuna nani tena?
Haya maua kwani si unajua kijani na njano bro? Kwani wewe mwenyewe huoni hapo kijani na njano?
Naona umependeza mzee wangu.
Nimependeza hapo sikufichi yani. Rais wa Kenya Ruto kaniambia niende kama tu utalii kwenye nchi yake bure, kila sehemu nipite, kwa sababu Young Africans inafanya vizuri.
Ukafanyaje uende?
Na mimi nataka nikwambie hivi bro, Young Africans hii hapa sio Champions League Africa, ipeleke hata Champions League Ulaya inaweza kuchukua kombe.
Niambie.
Na ndio maana tunasema hivi, sisi ndio Young Africans watu wa kwanza kulileta kombe la Champions League Africa kwenye ardhi hii. Sio msimu gani, sio 2047, 2022 hii tunaleta Champions League bro.
Yaani ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, bingwa ni Yanga msimu huu.
Kwani ninaposema Champions League ni neno la Kiingereza, si ndio?
Tumia Kiswahili.
Kiswahili sinajulikana.
Kaka, Yanga atakuwa bingwa wa Champions League?
Brother, mimi nakwambia hivi, endapo Young Africans hatochukua Champions League msimu huu, sio tu kuchukua, asipofika hata finali, basi mimi nitaumia sana kulingana na kikosi nilichokuwa nacho.
Niambie.
Kikosi nilichokuwa nacho bro, ni cha kupambana sehemu yoyote na kuchukua ubingwa. Huwezi kuchukua kuwa na Brigimana, huwezi kuwa na Mayele alafu wewe ukasema ukose vikombe bro. Vikombe ni lazima msimu huu Young Africans tuvichukue, si chini ya vikombe 4 bro.
Kwa hiyo National Rally mtapiga, Wydad mtapiga, Raja Casablanca mtapiga, Mamelodi mtapiga, wote wale wakubwa wa Afrika mtacharaza mpaka mnakuwa mabingwa barani Afrika.
Hao wote waliowataja hawana hamu hata kukutana na Yanga. Yanga hii hapa sasa hivi sio tu hao waliowataja, hata Barcelona, Bayern, Chelsea, sijui Arsenal hawana hamu ya kukutana na Yanga hii.
Kaka, unatenda dhambi kaka.
Mimi nakwambia hivi, yani wote huko duniani unawajua wewe majiant, ligi 5 bora zile za Ulaya. Sijui ukienda Spain, sijui ukienda nani Uingereza, ukienda Ufaransa, ukienda Ujerumani, sijui Spain, hamna klabu ambayo inatamani kukutana na Young Africans kwa sasa hivi. Young Africans sasa hivi yani tunalinga mashabiki. Mimi sikuwahi kuvaa hivi kabla, lakini baada ya kusajili usajili huu mkubwa, brother, sasa hivi mimi natembea nalinga na vimba yani.
Haya sasa Zalan mnakutana nao sasa leo Dar es Salaam baada ya kwenda ugenini mkatoka mkashinda goli 4. Unategemea nini hapo baadaye?
Mimi nataka nikwambie hivi kitu kimoja.
Niambie vyote.
Zalan leo kama wataingia kwa mchezo wa kudefense kama Makolo wanavyo defense wakicheza mechi zao.
Makolo timu gani hiyo ndio mnacheza nao leo?
Makolo anajulikana, Majeneza FC wajui.
Ina nani Makola? Mimi mgeni.
Blaza Mikia hujui.
Mimi mgeni.
Blaza Makolokolo.
Mimi mgeni.
Blaza wale waliojaza minembo nembo kwenye mijezi yao.
Mimi mgeni.
Hao wanaitwa Mikia.
Ndio timu gani? Inashiriki mashindano gani? Tuanzie hapo.
Madada FC.
Ndio ipi hiyo?
Wanashiriki hii nani ligi yetu Madada FC wajui.
Yaani wapo kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Wapo kwenye ligi hii wanashona vitenge siku hizi ni mafundi.
Timu zipo 16 haipo, sio timu inaitwa Mkia.
Yaani mimi najua kwa jina la Makolo. Mikia FC, Mamumbumbu FC ndio nawajua. Lakini unaponitajia si labda uniambie wanaitwa nani jina lingine.
Mimi mgeni, wewe unakusiza wewe, nimetoka Tabata kwa mimi mgeni.
Wanavaa vitenge vyekundu.
Ana vitenge vyekundu.
Wanavaa vitenge vyekundu na siku hizi ni mafundi.
Timu gani?
Simba.
Sasa brother wewe mtu mzima unashindwa na mtoto.
Yaani kumbe Simba. Mimi mgeni, wewe nikwambia mimi mgeni.
Ndio maana nakwambia hivi, hawa Vitenge FC wanajidanganya, wanasema eti leo Zalan atapindua matokeo.
Hivi kwa Yanga hii bro, hata wewe yani unaweza ukafanisha na klabu gani yani duniani kwa sasa? Yanga hii Mayele mechi 6 na goli 8. Si Haaland huyo? Au ni zaidi ya Haaland kwa sababu nani Mayele kacheza nani mechi ngumu bro. Ndio maana nakwambia hivi, yani katika mechi 6 alizocheza hajascore mechi hii moja, lakini mechi zote 5 kascore hapo magoli 8. Hebu fikiria huyo binadamu au jini huyo. Ninaye mimi hapo niambia Champions League ya Afrika sileti hapa. Bro, itakuwa ni dhambi. Na mimi nasema hivi, Yanga hii isipofika hata nusu finali, binafsi mimi nitaumia na nitamwomba hata Mwenyezi Mungu anichukue yani.
Geuka nyuma nisome jina lako tena. Huyu ni Makambo JR ambaye jezi nambari 19 amesema Chama lisipoingia na nusu fainali mengine hayasemeki. Asante sana.
Asante.